Samahani, nimekukawiza sana. Nilikuwa na kakazi kidogo, nilikuwa nakamalizia huko ndani. Vipi? Mbona umenipigia simu ukiwa na hofu sana? Una shida gani mpenzi wangu?
Shida ipo. Yaani ananitisha.
Anakutisha? Anakutishaje?
Yaani hataki kabisa niwe na wewe.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Yaani mpenzi wangu, sitaki kuniambia kwamba umeanza kuamini tena mambo ya ndoto. Eh? Mimi na wewe tuna mipango mingi sana. Sasa unavyoniambia kwamba sijui umeota kuna ndoto, sijui umeota kuna mtu hataki uwe na mimi, kivipi yani? Na hali ya kuwa ukifikiria mimi sina mahusiano na mwanamke yoyote hapa. Ni wewe ndo mchumba wangu pekee ambaye nataraji kuwa mke wangu. Hivi mpenzi wangu, unataka kuniambia kwamba umeanza kuamini masuala ya ndoto? Sikiliza, tulipofikia mimi na wewe tumefikia kwenye kipindi yani naweza nikasema kwamba kina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukajikuta yani ndoto zetu zote zikakwama, mipango yetu tuliyopanga yote ikakwama. Acha kuamini mambo ya ndoto. Unajua mimi na wewe sasa hivi tunaenda kuwa mke na mume, na ukifikiria wengi huwa hawapendi mambo kama haya. Kwa hiyo unaweza kukuta hata ni michezo tu ya watu wanakufanyia, wanakupitisha kwenye ndoto za ajabu ili tule tulisitimie. Sasa unaweza vipi kuamini mambo ya ndoto? Eh?
Dadangu samahani, mazingira haya mimi ni mgeni,
Bila samahani. Umetokea wapi?
nimetokea mjini. Sijui naweza kupata huku nyumba ya kupanga.
Oh. Unaona hii njia? Hii hapa.
Yeah.
Unaona wale watu wanaokuja hao? Fika tu kate kona hapo, uulizie kwa mzee Magembe.
Kwa mzee Magembe, basi haina shida.
Sawa.
Samahani dada,
Bila samahani.
naomba tufahamiane majina. Kwa majina naitwa Mudi.
Nashukuru kufahamu.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Ilian. Yeah, jina zuri kweli. Kama itawezekana, ningeomba uwe mwenyeji wangu.
Wenyeji gani tena kaka? Si nimeshakuelekeza hapo ukifika utapata tu wenyeji.
Sister, mimi huku ni mgeni.
Ungekuwa mwenyeji wangu hapo ingekuwa haraka sana hata kupata chumba. Sio kwa ubaya, lakini unaweza kumsaidia namba yako ya simu? Maana huko unapoelekea naweza nikasahau nikakupigia simu.
Oh, sawa. Andika 07.
Jamani, mbona kama sielewi? Si nilikuwa na kidonda kabisa jamani, hapa nimejikwaa na nikapita dispensary wakaniwekea bandage. Mbona tena hakionekani? Mbona kama naota? Mbona kama naota? Kuna nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona nina kibarua kigumu? Nilikuwa na kidonda, sasa hivi kidonda hakipo. Au niko ndotoni? Hapana, kuna kitu hakipo sawa. Oh, karibu. Karibu tu.
Sawa.
Bwana simu, karibu.
Sawa.
Karibu ukae.
Asante.
Karibu basi huku. Mbona kama upo sawa? Sogea basi ukae. Mbona kama upo sawa?
Uko sawa.
Njoo basi ukae huku. Jamani. Njoo ukae basi. Kuwa na amani. Kaa basi. Usijali. Sawa. Vipi lakini? Uko poa?
Poa mama.
Poa tu. Za huko unakotoka?
Salama. Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Sasa ulisema jukwaa umeumia wewe.
Yaani sijui hata nianzie wapi kukwambia. Hivi unajua mimi mwenyewe naona kama ndoto. Yaani kuna kitu naona kama hakipo sawa.
Kitu gani?
Hivi unajua nilikuwa natokea kule bondeni. Sasa kuna sehemu hivi nilifika. Bana, kumbe nilikuwa sijui kwa kuwa nilikuwa nimeweka ma headphones sikioni. Ngoja kutamaki hivi nimejikwaa, damu zinatoka, yani damu zimetoka nyingi sana. Sasa kutokana kwamba maumivu yalikuwa makali sana, ikabidi nipitie pale dispensary waniwekee dawa. Akaniwekea hadi bandage kabisa. Yaani mpaka nakupigia simu nilikuwa najisikia ni mguu unauma maumivu tena huu wa kushoto. Lakini nashangaa sasa hivi kidonda hakuna. Unaona? Sasa ndio maana nasema yani naona kama maajabu yani. Yaani
Siku hizi unajifunza usanii eti.
najifunza usanii. Unamaanisha nini?
Sasa umekuja maana umeumia wapi?
Yaani nakwambia nimejikwaa kabisa hapo kidonda. Si mguu wangu kabisa jamani.
Na alipokutibu ni wapi?
Nimewekewa mpaka bandage hapo. Mimi mwenyewe nashangaa, ndio nashangaa sasa.
Ni kwa
Yaani imeingia mpaka humu ndani nachechemea mimi. Lakini sasa hivi sisikii hata maumivu eh. Sisikii eh. Huu mguu nimekuja hapa nabebelea mimi. Lakini ile tu unagonga hapo mlango kuja kunyanyuka hapo. Najikuta sina cha kidonda, sina cha bandage wala maumivu hakuna. Lakini nimejikwaa kweli.
Sasa ilikuwa ya nini nikupigie simu nikwambie sijui mara nini? Huo ndio ukweli jamani. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi.
Au una lako jambo tu.
Nisikilize. Siwezi kuwa na langu jambo. Lipi? Unahisi mimi naweza kuwa na kitu afu nikufiche? Siwezi kufanya hivyo. Sawa. Niamini ninachokwambia nimejikwaa kweli, lakini mimi mwenyewe sielewi haya. Yaani naona kama mapicha picha tu, sielewi kinachoendelea. Serious kabisa, nilikuwa na kidonda kabisa hapa.
Yaani kuna jambo mimi nimeelewa hapo.
Jambo gani sasa?
Kwa vile umeona muda wa ndoa umekaribia, umeanza vituko vituko.
Ukisema hivyo nakuwa sikuelewi. Unamaanisha kwamba hata wewe ulivyoniita, ulivyokuja nyumbani juzi ukadai kwamba sijui umeota mara nini, ilikuwa vituko sio?
Hamna.
Sasa ndio hivyo sasa, wewe uliota hivyo na mimi leo limenitokea hili. Sasa baadaye mimi nimekuita labda sasa imeshatokea hivi, mimi nimekuita uje unione, unipe hata ushauri bwana nafanyaje, kwa sababu mimi mwenyewe hapa sielewi. Sasa baadaye wewe labda tukae tujue tunafanyaje. Haya yanayotokea, wewe uliota ndoto mbaya, mimi imenitokea hiyo. Alafu sasa hivi kidonda hakionekani. Sasa baadaye tushirikiane tushauriane, wewe unaanza kuniambia eti nimeanza vituko. Vituko gani sasa?
Kwa hiyo unataka kuniaminisha niseme kwamba ulikuwa umeumia?
Nilikuwa yani sio nataka kukuaminisha, yani huo ndio ukweli yani. Nilikuwa nimeumia, nilikuwa na kidonda yani. Sasa ni nini sasa nikudanganye nini? Unaona nilikuwa na kidonda.
Umeumia?
Tena maumivu makali. Nilikuwa na kidonda kabisa. Sasa kwa nini nikudanganye nani mpenzi wangu? Mimi ndo nakwambia ukweli. Sasa nitakuficha kweli jamani.
Muda mwingine ukiwa na jambo lako hilo la uongo uongo hilo, unalimaliza mwenyewe.
Eti aniamini. Kumbe uniamini.
Sasa kwani hata kama ni mtoto kweli unadanganya mtoto, mguu jamani umeumia wapi? Alafu wewe ulisema siwezi kuingia chumbani kwako mpaka tufunge ndoa.
Lakini sasa imetokea sasa. Imetokea, yani kwani kuingia chumbani kwangu yani ndo kwanza nitakuja kufanya chochote au?
Naijua hiyo.
Nisikilize. Mimi mwenyewe sina mpango mbaya na wewe. Sawa? Yaani hii vitu nimekuita yani kwamba uje unione nilivyoumia. Kwa sababu maumivu nilikuwa naona yanazidi afu mguu unazidi kuwa mzito. Aya, wewe mwenyewe unajijua ulivyo. Ningemaliza hata kutwa nzima bila kukwambia ile tatizo, baadaye ingeleta shida. Kwamba unaumia mpaka unakuwa hivi afu uniambii. Ina maana nani ambaye unamwambia matatizo yako? Sasa ndio maana nimeona niwahi kukwambia. Sasa tatizo langu nini hapo jamani? Eti.
Umeelewa kitu. Ndio maana umevua shati. Ulikuwa na mipango yako tu.
Sikiliza mpenzi wangu, usifikirie huko. Yaani usifike mbali kabisa. Mimi sina mawazo hayo. Mbona ndoa imekaribia? Sasa ya nini nianze kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Kwa hiyo sina nia mbaya kabisa mpenzi wangu. Nielewe basi. Yaani nilijikwaa, nimeumia, sio siri. Shangaa sina kidonda. Nisingekwambia na penyewe ungenielewa. Sio nini mara nini. Wewe mwenyewe unajielewa ulivyo yani. Wewe una mambo kibao yani. Mimi nikikwambia sio nachukuliaga sio nakuchukulia poa poa.
Ila wewe hebu tulia.
Sasa
Hivi unaendelea kuongea na mimi uongo? Unaongea na mtoto, unaongea na nini yani? Naona kama vile unaongea na mama yako vile yani. Wewe mbona uliokosa chanjo?
Lilian, mimi umbwa. Mimi.
Wewe. Wewe kigagula wewe.
Lilian.
Nishachoka na maneno yako yasiyokuwa na mwisho. Tena naona hata na hii ndoa basi. Mimi na wewe kama na hii ndoa basi.
Lilian.
Najiforce tu.
Lilian.
Acha ujinga. Lilian ya nini? Drama drama. Hiki kidole kimeumia wapi? Kimeumia wapi?
Lilian, unasema
Pumbavu wewe ni mbwa takataka tunakuona tena hata hauna maana. Hivi tena ni mwanaume gani hili?
Lilian.
Hivi wewe una mapepo eti? Hapo umeumia nini? Ah, nimekumbuka. Kuna mtu mmoja aliniambia historia nyumbani kwenu wachawi. Yaweza kuwa hiyo misukule mama yako ameinyima chakula eh? Imeona ije ile, acha ile ishibe. Umbwa wewe. Tena wewe ni mbwa wako kuleo manyoya mgongoni. Pumbavu mwanaharamu wewe, kaona hata kalivyo. Alafu nikwambia tu ukiniona hivi, Ukiniona hivi tena, ukiniona kama unaona defender, pisha kwenye njia yangu mbwa wewe. Unataka alivyokaa nye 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 tena kutana na namba yangu. Koma mwanaharamu wewe, shetani uliokoswa mbuyu wewe.